Ujiheshimu, uliheshimu na kanisa, umuheshimu Mungu aliyekuumba, na uheshimu wazazi wako, na uheshimu maisha yako, kwa sababu wewe si mali yako mwenyewe. Unanisikia Faustina? Na wale wa baba na mama wanao unakokwenda huko usikokujua, wewe unadhani unakujua. Hapana. Lakini ukifika pale ndio utajua kwamba kumbe nimefika. Lakini nakutia moyo kwamba Mungu yuko pamoja nawe, atasimama na wewe. Wakusema maneno ya ajabu, wakisema wewe akuja, asitupie kelele, kasichana gani kale, lakini waambie na ninyi mlikuwa wakuja, ndio mimi nimekuja. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa hiyo mama na baba wawile, mpokeeni Faustina. Na mawifi, bahati nzuri mawifi hawapo. Nimeshapata habari hawapo, lakini kuna mawifi wa kujifanya huyu ni kaka yetu, wanakuambia vitu vya ajabu. Usikubali kuacha wazazi. Roho Mungu akutafakarishe, kwa sababu wewe unakwenda katika nyumba usiyoijua, ukoo usioujua, unakwenda na tumbo lako takatifu kuzaa uzao unamjua nani? Mungu kwa upya. Unazaa utakatifu. Usiende ukasahau kwa sababu ya pesa na magari na vitu gani na nini na mwili ukakusukuma. Hapana, simama. Wewe ni mama kutoka wapi? Kutoka wapi? Mbinguni. Aliyekutuma ni yeye. Uzao wa tumbo lako uwe mtakatifu. Na kama huyu bwana hujui tabia zake, hujamwelewa vizuri, lakini mtakapokaa pamoja ndio utajua, kumbe ni wachawi hawa. Kumbe wana matusi, wana hasira. Kumbe na wewe akikukasirisha tu, kumbe wakukasirishi wewe Faustina, wanamtafuta nani? Mtoto tumboni. Sasa uvikatae kwa jina la Yesu. Hata ukagafirika, ukafanya vitendo vya ajabu ajabu, ukimwomba mwenzako samahani, usisahau sasa sio wawili tena, mko watatu. Nikaulizwa swali moja kwenye kanisa moja hapa karibuni hapa, akasema, mchungaji, ninyi mnapokwenda kufunga ndoa, lilimkera sana huyo mtu. Mnapokwenda kufungisha ndoa, unakuta msichana ana mimba. Sasa kama mtoto tumboni anasikia, mnafunga ndoa ya watu wawili au mbona msemi nyie? Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba. Baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume hapa, mnakuja kuwapa agano takatifu, na yeye anakusikia tumboni, akatembea na mama yake, mtamlaumu? Ni laana inapoanza hapo. Sasa jitunze, wavulana na wasichana, uingie katika ndoa takatifu, katika utakatifu. Na popote panapoandikwa takatifu, shetani yuko pale. Lakini mama, umepewa uweza, the almighty power wa kumponda kichwa shetani. Kwa hiyo usimame, usimame mama, unakwenda kujenga utakatifu katika nyumba usiyoijua, lakini wewe ni wakala wa Mungu. Simama. Unanisikia Faustina? Pasitokee chochote kile usema mimi naondoka. Mama yako hakuondoka kwa baba yako. Hata kama waliachana, achana nao. Wewe unaye Yesu, simama. Wewe ni mama sasa.
Chochote ulichokosea na mtoto wako akiwa tumboni, omba msamaha, shika tumbo lako, sema na kusikia. Hivi ninapozungumza ananisikia kama yupo, lakini naweka kwenye damu yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu akusaidie William, tutoe watoto watakatifu wanaompenda Mungu. Mengi yatabadilika. Hapa napozungumza unaweza mimi sijui haya. Hapa napozungumza nasikia hapa kuna watu wa television. Mnisikie nye watu ambao mko hapa mnasikiliza tabia hizo za ujana wa leo, roho za uzinzi na uasherati na kutokuwapenda wazazi. Yawezekana sio wewe umeumizwa toka tumboni mwa mama yako. Dunia imebadilika, imekuwa kitu cha ajabu sana, na mnataka na kanisa lielekee kwenu huko. Hapana, kwa jina la Yesu tunakataa hizo roho zisiingie kanisani. Ninasema mahaya kwa sababu nimekuta hapo kinaitwa Clouds. Najua Clouds ni television. Wanisikie wote watakaofungua Clouds kwamba vijana, baba na mama, wachungeni watoto, mwalee katika njia iwapasayo, kwa sababu Mungu anasema ukiyasikiza maneno haya ni kuamurio leo, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na wa viuno vyako utabarikiwa, lakini ukikataa umelaaniwa. Hatutaki kwenda huko, tunataka ubarikiwe, ujifunze kusamehe, ujifunze kuchukuliana. Sasa hapo ndipo kuambatana kunapoingia. Mnapokuambatana mna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kumbuka hamtapatana. Wile mke unayekwenda kumwoa uliye naye kichwani hajazaliwa na hatazaliwa, lakini Faustina, she is the unfinished business. Umeambiwa na Mungu ulime shamba na uitunze. Hakuambia mwanamke, aliambia mwanaume. Kwa hiyo Faustina ni unfinished business. Mwambie ase, kumbe wewe ni unfinished business. Mwambie anatakiwa apaliliwe kila siku. Kuna magugu yataota, jinga utatokea, lakini she is the unfinished business. Na yeye anakuangalia, she is the unfinished business. Mke yule unayemjua kwamba atakuwa anamtaka mke huyu hivi hapa madhabahuni na kutangazia kwamba hata mchague nani mwingine, si malaika. Na huyu rafiki yako si malaika. Naomba niwaambie maneno matano. Jifunze kusema pole, mwambie mwenzako pole. Kwanza leo wamechelewa. Ndio wanatufikisha saa 6. Mwambie pole. Alafu la pili, asante, mwambie asante kwa kukubali tufunge ndoa. Mbona Faustina useme hii? Hey, wewe sio unaambiwa tu wewe umekaa tu kwenye kiti. No way. It's a two-way traffic. La tatu, tafadhali, mwambie tafadhali. Neno ile tafadhali. Jifunze kuelezana neno ile tafadhali. Sio amri, it's not a command ndani ya nyumba. Sio mapolisi nyie, hata kama mko wa polisi, nyinyi ni Wakristo. Nyingine, nisamehe. Mwambie mwenzako hayo ulianza kuyasema hapa madhabahuni yaendelee. La mwisho, nakupenda. Atakuwa mweusi kuliko mtu nayemwona hapa usoni kwangu, lakini endelea kusema nakupenda. Hata atapata ajali, unakuta Hata nini maziwa yake yanageuka yanakuwa kama socks, bado mwambie nakupenda. Chochote kile kitakachotokea katikati, she is the unfinished business. Sasa usitembee popote pale ukasema nimepata kasichana kengine. Tembea bucha zote, tembea bucha zote. Na kusihi kabisa, acha shingo fen, achana nayo. Huo ni uzinzi na uasherati. Umechagua kweli, na ukisema simtaki, watamdaka walimwengu. Hiyo njia Yesu anakuangalia unavyotembea. Faustina, unavyotembea. Tutakwenda kuapa hapa, si mbele ya mchungaji. Kanisa hili si mali ya mchungaji. Tunatafuta Mungu aweke ufalme wake katika maisha yenu, aweke jina lake kwenu usiku na mchana mpaka atakaporudi, na mtatoka uzao wenu umtukuze Mungu, ili muwe na amani, muwe na furaha, mtukuze Mungu na watu wengine wote waangalie taa hii. Hey, usimwone Faustina alikuwa mpumbavu huyu. Unasema lakini ya kale yamekale. Mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Siku hii ikutengeneze kwa upya. Na nisingesikia wile tumetoka wote huko kwetu mabonde kuinama, unakwenda Jehanamu kwa sababu ya kasichana fulani kanaitwa Faustina. No, wewe ukimshindwa mrudishe kwa Mungu, na harudishiki. Kwa hiyo hakikisha unasimama, unamtengeneza. La mwisho nataka niwaambie hivi, Faustina, mwanamume huzungumza maneno 10,000 kwa siku moja. Siku moja ni A3, A4, tatu zimechapwa. Lakini we bwana William, ninyi mnaonisikiliza hapa, mwanamke anazungumza maneno 25,000 kwa siku moja. Huyu ni msemaji sana, hujawahi kuona. Sasa usiseme kwamba ni kinanda anasema huyu tunamjua tu. Si tabia yake, ndivyo tulivyoumbwa. Sasa tunapokataa mawasiliano kati ya wawili, akiwa na upweke utazaa watoto wenye hasira au wanaokojoa kitandani au watapigana. Usione hapa mama anaogopa upweke. Sasa unaweza ukautengeneza upweke nyumbani kwako. Mnapoambatana mawasiliano yanakuwepo, lakini pasipokuwa na mawasiliano, unasema watakuwa mwili mmoja, inakuwa ni kubakana, hakuna maelewano. Nitamani nizungumza na ninyi toka saa 3 juu ya hilo mwili mmoja, lakini nimechelewa. Lakini nitafuteni, niko hapa hapa ili niseme na ninyi. Nimekwambia utachukua kitabu, nitakupa bure zawadi, japokuwa sikujui katika ulimwengu wa mwili, wa kiroho na kufahamu na wafahamu nyinyi wawili. Nilikuwa nawasikia na ninyi mlikuwa mnanisikia, au hamtaki kunisikia, si kitu. Lakini dakika ya mwisho tuanze upya. Ninachotaka kuwaambia, maneno unayochukia, huyu akinyamaza kimya, wewe sema. Don't keep quiet, kwa faida yako na kwa faida yenu, kwa sababu hawa wengine hapa baba hawaonekani ndani nyumba. Usiposema kifua kinauma, kwa kuwa ni mpweke. Ndio unasikia unakwenda barabara ya pili na ya tano, unasikia maneno yako, unasema huyu mke huyu mjinga huyu.
Anasema mambo yetu ni kulaumu wewe William kwa sababu hujapatikana nyumbani. Aseme. Na hata kama mengine huyaelewi, hayana kichwa wala miguu, just listening, be available. Patikana, sikiliza, mtakwenda. Na nisamehe ya kwako itakuwa na thamani, pole itakuwa na thamani, na yeye si mwepesi, si mgumu wa kuomba msamaha. Wanaume isipokuwa wile kuomba msamaha anatoa, na uombe msamaha wewe ukavimba kichwa. Wapendwa, ninyi mlioko huko nyuma, ninawaambia walioko chini na walioko juu msikie. Ndoa nyingi sana imevurugika, lakini kwa siku ya leo tuanze upya. Bwana awatangulie. Zaburi ya 127 anasema hivi: Bwana asipoilinda nyumba, wailindayo wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, huyo Yesu anayekutuma, huyo Yesu aliyekutuma, na Roho wa Mungu yuko juu yako, hujakosea. Kuna wengine hapa nyuma hapa, ukiwaambia siwaoni hapa. Je, ikikupa nafasi ya pili kumwoa au kuolewa, ungependa kumchagua mwenzako hapa? Kila mtu anasema hapana, hapana, naomba nirudie upya. Sikiliza, isitokee kichwa namna hiyo. Bwana akiwa katikati yenu, mtakuwa wapya kila siku mpaka Yesu atakaporudi. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao unafanya kazi bure. Hata uwe na pesa za aina gani, au tajiri kiasi gani, au sura gani, lakini Bwana akisimama, shetani anaanguka, na atawalinda na kuwatunza katika maisha yenu. Na Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Yesu awatangulie, awashike mkono katika maisha yenu ya ndoa mpya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.